Kwanza kutazama hapa ni shop hii ambayo unaweza kujipatia kiatu kikali chochote. Wewe mfanyakazi wa serikali, watu wa migodini, unaona hapo kuna matravota, mabuti hayo makali makali hayo. Mali hizi hapa. Hiki kiatu ni cha mtumba, sio kiatu cha dukani. Tofautisha kiatu cha mtumba na kiatu cha dukani. Ni hapa hapa maeneo ya Kabwe. Wewe ukipenda kiatu kimojawapo hapa, watu wa mazoezi, kiatu hicho hapo, wale mnaopenda kutumia viatu vya matairi. Au vipi bwana? Mzigo umesheheni kabisa hapa. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kwamba unapenda chuma gani, umeielewa? Kwa mfano kuna mali moja nimeipita hapa. Hii hapa. Bonge la mali, yani hivi navaliwa tuna watu wanaoenda kufanya vikao vya maamuzi katika chama, wajumbe ndio muda wao huu hapa. Bonge la kiatu. Sasa hii hapa unajipatia kwa bei ndogo kabisa. Wewe cha kufanya njoo status tag hapo kiatu gani umekielewa. Kisha baada ya hapo niambie Mwandandila, bwana, hiki kiatu nakitaja afu mimi nikuoneshe kwamba chimbo liko wapi. Utakuja utafurahia mali hapa, mali za kutosha sana. Sendo kali hiyo hapo unaiona hiyo hapo. Bei cheap kabisa, unajipatia kiatu bora, unavaa kwa bei nafuu kabisa, alafu mtoko wako wa kutisha. Chagua mali gani ambayo umeielewa, alafu sema na mimi hapo status, utafurahia. Mali hizi. Hizi hapa. Bonge la mali. Hizi hapa. Bwana. Sawa. Wewe fanya hivi alafu mimi nitakujibu papo kwa papo. Au vipi bwana? Si vitu vyenyewe hivi hapa. Ah bwana, unafeli wapi? Usiniangushe mteja wangu. Wewe fanya hivyo. Travolta hii hapa. Kijana mtanashati, hii inakufaa. Smart wako uendane pia na uvaji wako mzuri. Changamkia fursa hii. Mali hii ni mpya juu kabisa muda huu hapa.